Alichokifanya Lissu ni haki yake ya kimsingi, haki yake ya kikatiba, na hayo ndo matunda ya demokrasia, kwamba tukitaka kuheshimu demokrasia lazima pia tuheshimu maoni au uamuzi wa watu ambao wanafanya yale ambayo sisi hatuyapendi.
Ndio. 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 Okay.
Kwa mfano, Mbowe awe anapenda au hapendi, lazima ajue kwamba hayo ndio matunda ya demokrasia, kwamba Lissu ni makamu wake na wana safari ndefu pamoja.
Ndio. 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 Mm.
Alijiunga na Chadema, chama ambacho yeye Mbowe kwa sehemu kubwa alikuwa ameshakinyanyua katika mahala pazuri kabisa, na Lissu akawa mbunge mwaka 2010.
Ndio. Mm.
Lakini sio hivyo, Lissu amekuwa mnazimu wa kambi ya upinzani bungeni kipindi ambacho Mbowe amekuwa kiongozi wa upinzani.
Mm. Ndio.
Lakini leo Lissu anapotaka uwenyekiti wa chama, hayo ni matokeo ya demokrasia.
Mm. Okay.
Sasa kuhusiana na kile ambacho umekieleza
Mm.
kwamba kumekuwa na maneno kwamba hawa hawaelewani, unaona, hayo ilikuwa ni minong'ono.
Mm. Mm.
Lakini siku zote Waswahili huwa wana tabia ya kuibua maneno mapya ambayo huwa yanaleta maana nzuri kwenye jamii.
Mm. Mm.
Kuna msemo wanasema acha inyeshe, acha inyeshe tuone panapovuja.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama kweli kumekuwa hakuna uelewano baina ya Mbowe na Lissu, uamuzi huu wa Lissu utawezesha kuonekana au kujulikana yale yote ambayo yalikuwa yako sirini, kwa sababu kugombea kuna maana ya mikakati, huleta pia sera, misuguano kipindi cha kampeni.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Sasa kama hawaelewani, tutajua nini ambacho kitakuwa kinazungumzwa kipindi ambacho kila mmoja akielekea kwenye nafasi yake.
Mm.
Unajua mpaka sasa hivi kwa mfano Mbowe hajatangaza uamuzi wake wa kama hatagombea au ataendelea kugombea.
Mm. Okay. Mm.
Kwa sasa hivi uamuzi wa Lissu kuwahi kutangaza umekuwa na tafsiri ambayo si nzuri kwa Mbowe.
Mm. Okay.
Kwa mfano, Lissu amezungumzia sana swala la watu kung'ang'ania madaraka.
Ndio. Ndio.
Mbowe amekuwepo kwenye chama kwa miaka 20 sasa.
Ndio.
Amekuwa mwenyekiti tangu alipochukua kutoka kwa marehemu Bob Makani.
Ndio. Ndio.
Miaka 20 ndiyo.
Mm.
Leo hii ukisema kwamba kuna mtu ameng'ang'ania madaraka, definitely unamzungumzia Mbowe, kwa sababu kwenye vyama vya siasa wenye viti, viongozi ambao wamekaa muda mrefu zaidi kwenye vyama vyao,
Mm. Okay. Mm. Mm.
utamzungumzia Lipumba
Okay.
ambaye amekuwa mwenyekiti wa CUF kabla hata ya Mbowe, utamzungumzia John Cheyo ambaye amekuwa mwenyekiti wa UDP kabla ya Mbowe, lakini wengine wote ni viongozi ambao wamekuja kuchukua madaraka ya vyama vyao baada ya Mbowe.
Okay. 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 Mm.
Sasa kwa hiyo ile dongo bila shaka lilikuwa linamgusa moja kwa moja Mbowe.
Mm. Okay.
Na kwangu mimi unajua kwenye kipindi ambacho unakwenda kugombea uongozi, tukiyaweka haya yote kwenye kapu moja, haya ya kwamba acha inyeshe inyeshe tujue panapovuja na mengineyo ambayo yanaendelea.
Okay. Mm. Mm.
Wakati wa mapambano, chama kikiwa kimetoka kwenye kupigwa vibaya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa na mwendelezo wa kusuasua tangu serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu 2020, Chadema wanahitaji umoja zaidi ili kuweza kujielekeza kwenye mapambano ya kuikabili Chama cha Mapinduzi.
Okay. Mm. Mm. Okay. Okay.
Sasa unapoibuka leo, unapotangaza kugombea huku ukitoa vijembe ambavyo bila shaka vinaonyesha dhahiri kwamba unamgusa moja kwa moja mwenyekiti wako, maana yake unatengeneza ufa ndani ya chama, unatengeneza ufa kati yako wewe na mwenyekiti wako Ambao ni viongozi wa juu wa chama chenu na wanachama kwa wingi wao, pengine wangewahitaji nyie muwe na umoja ili wawe na matumaini ya kuvuka salama vipindi hivi vigumu ambavyo chama kinavipitia.
Mm. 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 Okay. Okay.
Ukiongeza na tamko ambalo chama kimetoa hivi karibuni, tamko la kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa na kuelekea uchaguzi mkuu 2025, utaona kwamba Chadema wanahitaji umoja zaidi ambao Lissu ameusheki ule umoja kwa maana ya kwamba unaingia katika nyakati zipi na unatangaza nini.
Yeah. Okay. Okay. Mm.
Bila shaka Lissu anaamini kwamba Mbowe hana nguvu au hana uwezo au hana ushawishi au hana courage ya kuivusha Chadema katika nyakati hizi ngumu ambazo zinataka, pengine yeye anaamini kwamba zinataka mapambano ya jino kwa jino kuliko demokrasia, kuliko diplomasia na maridhiano ambayo ndivyo ambavyo pengine Mbowe anaonekana kuwa hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unapokuwa umemtikisa Mbowe kwa staili hiyo,
Okay.
unafanya sasa watu waanze kujiuliza wajielekeze kwenye lipi, kwenye kuitikisa CCM na serikali kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya sheria za uchaguzi au katiba, kwa maana kwamba kushughulikia minimum reforms au kushughulikia katiba, au wajikite sasa kuona nani ambaye anatakiwa kuwa mwenyekiti kati ya Mbowe na Lissu.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu hapa ambacho kuna approach ambayo imekuwa ni ya kidemokrasia lakini si nzuri, kwa sababu unawafanya sasa kama siku mbili zilizopita CCM walikuwa wanawaza ni kwa namna gani ambavyo watarudi kuikabili Chadema ambayo imesimama wakiwa wanataka mabadiliko kuelekea uchaguzi mkuu 2025.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Sasa hivi wenyewe watakaa watarelax, watasema hebu ngoja tuangalie hii movie yao kwanza iishe, alafu baada ya hapo tuone nini kitakachofuata.
Ah. Okay.
Haikuwa vibaya watu kukaa chini kuweza kujenga mwafaka na matokeo mengi sana yameonekana kwenye ule mwafaka.
Okay. Mm.
Leo hii vyama vya siasa si vinafanya mikutano, huwezi kubeza kila kitu, si ndio?
Yeah. Yeah, okay.
Wao Chadema walikuwa wana watu wana malalamiko mengi kwamba watu wao wako mahabusu wapi. Si mwafaka uliwezesha maridhiano, waliwezesha watu kuachiwa mpaka waliokuwa na kesi za mauaji.
Mm. Mm.
Kuna watu walikuwa wamekimbia nchi akiwemo Lissu, umeona, Godbless Lema, lakini pia alikuwepo nani, Hezekia Wenje.
Mm. Mm. Mm.
Wote hao walikuwa wamekimbilia nje ya nchi na wengineo pia, umeona.
Mm. Mm.
Hata waandishi wa habari kina waandishi wa habari wengine, kwa mfano kina Eric Kabendera, walikuwa hawakai tena Tanzania.
Kabendera, yes. Mm.
Lakini baada ya mazingira kuwa yamebadilishwa, mazungumzo yamefanyika, tumeona tena nchi ikirudi kwenye ule mstari na watu wakarudi.
Mm.
Kwa maridhiano hayakuwa swala la kubeza, ilikuwa ni swala jema.
Mm. Mm.
Lakini je, maridhiano yamefaa kiasi gani?
Mm.
Hapo ndio kwenye hoja, sio kubeza maridhiano.
Okay.
Maridhiano yamefaa kiasi gani ni hoja ya ukweli ambao kila mtu alikuwa anaongea nao kwenye vyumba vya mikutano.
Okay.
Kama tungekuwa wa kweli kwa ajili ya nchi, tunasikilizana, tunakubali kupunguza matarajio na kuacha mengine yatokee ili kwa ajili ya kujenga nchi moja, wala kusingekuwa na shida sana ambayo tumekuja kuiona baadaye.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo swala la Mbowe kufanya maridhiano ilikuwa ni jambo jema ambalo mimi siwezi kulipinga.
Mm.
Kwanza kama mwandishi, mimi niliandika makala nyingi
Mm. Mm.
kupongeza hatua iliyofikia, na kwa namna kubwa sana hata Rais Samia alipongezwa sana, hata vyombo vya kimataifa.
Mm. Mm.
Mimi nakumbuka wakati Rais Samia anatajwa kwenye Time, na jarida la Time Kama binadamu, kama miongoni mwa binadamu 100 wenye ushawishi mkubwa duniani, moja ya sifa mbili ambazo zilitajwa kwa Rais Samia, namba moja ilikuwa ni yeye namna ambavyo aliweza kufanya ile political turnaround,
Mm. Mm. Ndio. Mm.
mageuzi aliyofanya kwa wapinzani, kufanya mazungumzo na wapinzani.
Okay.
Kwa hiyo sio swala ambalo lilikuwa lilifanya leta tabasamu kwa nchi tu, hata kidiplomasia kwamba ile jambo lilikuwa jema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukisema mtu amekula amelamba asali kwa kitu ambacho kimepongeza duniani kote, basi tutakuwa tufikiri vizuri.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kitu cha pili ambacho nakumbuka Samia alipongezwa kwenye pointi mbili ambazo zilimfanya aingizwe kwenye kama binadamu mwenye ushawishi mkubwa duniani, mbali na hiyo ya kufanya mazungumzo na maridhiano na wanasiasa wa upinzani, ilikuwa ni namna yake ambavyo alivyowapa nafasi wanawake kwenye uongozi wake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa turudi huku,
Ndio.
kosa la Mbowe ni nini ikiwa alikuwa anataka maridhiano?
Mm.
Wakati mwaka 2018, mwaka 2018 Desemba,
Mm. Mm.
kati kama sikosei, kati ya mwaka 2018 Desemba au 2019 Desemba, kwenye sherehe za uhuru,
Mm.
nakumbuka Mbowe alienda CCM Kirumba
Okay.
akazungumza kumwomba Magufuli aitishe mkutano wa maridhiano. Kwa hiyo Mbowe alikuwa na approach hii ya maridhiano tangu wakati wa Magufuli.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa swala la kusema kwamba kuna mtu anataka apewe asali ya lambe,
Mm.
sijui umenielewa.
Nimekupata vizuri.
Nafikiri ilikuwa ni swala tu la kujenga hoja kwamba je, maridhiano alikuwa sahihi?
Mm.
Lakini mengine tuyaache tu, kwa sababu nchi yetu wakati mwingine huwa imejielekeza zaidi kushutumiana na kutuhumiana bila hata ushahidi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Mimi naweza nikaamua leo Masalu nikakutangazia kashfa, alafu na watu wengine wakaiamini bila kutesti ukweli wa Lukman uko wapi.
Mm. Okay. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi msimamo kwangu mimi kuhusiana na ile la mambo ya asali sijui na msimamo wa Lissu ni hivyo kwamba je, maridhiano hayakufaa?
Mm. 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 Okay.
Maridhiano yamefaa.
Mm.
Lakini mkwamo wa maridhiano unategemea na ukweli ambao kila mtu alikuwa anaingia nao kwenye vyumba vya mkutano, kwamba nani alikuwa anaingia akiwa mkweli kwa ajili ya nchi, nani alikuwa anasimamia maslahi yake yeye au chama.
Ni kweli. Mm.
Shida kubwa ya maridhiano haya huwa yanakwama kwa sababu unakuta watu wanaingia kwenye vyumba vya mkutano, badala ya kufikiria kwanza kuhusu Tanzania na Watanzania kwa miongo mingi ijayo, wanajifikiria wao na vyama vyao kwanza.
Mm. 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 Okay.
Sasa hiyo haiwezi kuwa sawa. Kwa maridhiano yalikuwa ni jambo jema, lakini approach inawezekana ndio ilikuwa mbaya, na matunda yameonekana na mkwamo ulionekana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kutoka kwenye mkwamo kwenda mbele, sasa sio swala la kulaumiana, ni swala la kuona nini ambacho kilishindikana na ni hatua gani zichukuliwe ili
Mm.